Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka saiti. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Unakotoka unaanza kuimba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Saidi Haruna Hamisi, natokea Gongo la Mboto. Makamati ya kasida yangu, kipande cha kwanza bayati na cha pili ajemi. Ni ugonjwa corona, ukichanjwa chanjo utapona, unasumbua dunia, barakoa wevaa, unasumbua dunia, barakoa wevaa.
Gongo la Mboto, eh? Bado mijikito ni ile ile. Imeanza Bayati, mama wa sauti, kisha akaingia kwenye Ajam. Jaji kiongozi ndio?
Naam.
Na okota okota kidogo na mimi.
Sasa
Any comments?
Dakika 4 sekunde 55.77. Ustadh Muhammad, karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Amejitahidi kuimba Bayati kwenda Ajami ni sawasawa na Kilwa na Tanga. Nataka uwe makini kweli kweli, hivi hivi utavuja jasho, lakini amejitahidi. Kuna sehemu fulani kuna kiki nini nini, zile biti zinamkosa kosa kutokana na ile sauti ngumu sana, na hata Ajami yake imeingia katikati, kulikuwa na kutafuna tafuna njugu kidogo, naona mashairi sijui alikuwa anasumbua sumbua. Kwa hiyo lakini utajua kuimba inshallah.
Shukrani.
Huyo ni Saidi Haruna. Tuseme tu kwamba hizi comments zinazotolewa watu wasije wakahisi kama zinawavunja moyo hawa vijana. Mashindano yoyote, vitu kama hivi kunogesha, inakuwa inapendeza zaidi, na inawezekana asipate fursa ya kuonana na hawa walimu huko mbeleni, lakini akaweza kuvifanyia kazi hivi vitu na akaweza kuvizingatia.
Hii ni Mtoro TV.